The coastal region's development concerns dominated this year's annual Mombasa Agricultural Show, with President Uhuru Kenyatta telling the county administrators in the region to work with the national government in exploring fishing opportunities. To achieve greater economic growth, the president challenged counties to work closely with the national government to help fishermen get bigger boats and other fishing equipment that will enable them fully exploit the marine resources.
Tuko na nafasi ya kupanua uchumi wa pwani tukiwa tutafanya kazi pamoja ya kusaidia wale wavuvi ambao wanaenda au wanavua katika hii Indian Ocean yetu hapa. Hii ni resource ya nchi ambaye leo hii haisaidii Kenya hata kidogo.
The region currently produces fish to a tune of 9,000 metric tons, and the sector directly employs 14,000 fishermen from the coastal communities, which, if well harnessed, these figures could go up five-folds, according to the head of state.
Vijana wetu walia kazi na samaki zetu zachukuliwa na meli kubwa za kutoka nchi zingine. Yastahili tuketi na tuweke umuhimu mambo haya ya kuweza kuhakikisha ya kwamba tuko na mashua kubwa ambazo tunaweza kupatia vijana wetu na ndio waweze kwenda deep kwa bahari na waweze kuvua na pia kuongeza security.
President Kenyatta affirmed the government's commitment to promoting large-scale public-private partnerships to boost agriculture's contribution to the country's economic growth. Irene Mchuma Odim, Channel 1 News Hour.